Leo bwana nakuletea listi ya watoto wapya wa mastaa ambao ni wazuri na ni warembo. Kwa wakike ni warembo na kwa wakiume ni watoto wa cute wazuri sana. Na tunaanza na Naya ama Kenaya. Sijajua ili jina lina maana gani. Nandy ameamua kumpatia mtoto wake jina la Kenaya, na of course kaka toto ni kazuri sana. Ukiangalia kwanza amefanana na mama, lakini pia amefanana na baba. Macho ni Nandy mtupu. Lakini ukiniuliza pia wapi anafanana na Billnass, for real I don't know, kwa sababu mimi binafsi sijaona ni wapi ambapo anafanana na Billnass, lakini comments za watu wanasema kwamba anafanana na Billnass. Sasa Kenaya ni mtoto mpya ambapo juzi tu ndio amepostiwa, japokuwa ameshatimiza mwaka mmoja tayari, lakini ameanza kupostiwa hivi majuzi na ndio tumejua pia sura yake. Na kiukweli ukiangalia huyu mtoto ni mzuri, mtoto mrembo, mtoto anaishi mazingira mazuri, ni msafi.
In your way, create memory.
So Kenaya ameweza kuingia kwenye hii listi kutokana na ni kweli ni mzuri, ni mrembo, of course hakuna mtoto mbaya, lakini tunaangalia kwa watoto wetu wapya wa mastaa ambao wamezaliwa hivi karibuni. Jamani, Kenaya ana passport. Ni hatari kweli kweli. Okay, tuendelee basi tuangalie watoto wengine ambao wamezaliwa hivi karibuni na mastaa wetu ambao pia ni warembo sana, kwa sababu of course hapo way back kidogo tumeshaona watoto wengi akina Myra, akina watoto wa Hamisa Mobetto, watoto wa Zari, lakini sasa hivi kuna ingizo jipya ama kuna toleo jipya ambalo limeingia, na pengine wewe hukupata bahati ya kuweza kuwaona hawa watoto wa mastaa, ama pengine hujui page zao na huwaonaji, basi hapo utapata kuwaona. Kuna huyu bwana anaitwa Mini Wolper TZ, hiyo ndio username yake ya Instagram, na pia na Instagram yake jamani. Ukiingia kwenye Instagram ukiandika Mini Wolper TZ utakutana naye. Of course kweli amefanana na mama yake, lakini huyu Mini Wolper bwana ni amebarikiwa nywele. Ukiangalia hizo nywele zake ni kama mama yake, sababu hata mama yake pia amekuwa yuko na nywele nyingi sana kichwani. Kwa hiyo mtoto wake alivyomzaa naye ndio habari imekuwa ile ile, kwa sababu kuna watoto ambao wakiwaga umri wa huyu Mini Wolper nywele kichwani kidogo zinakuwaga hafifu, lakini huyu bwana mtoto hata miaka 3 hana, lakini nywele ni kama zote. So katika watoto wazuri ambao wamebarikiwa na Mungu kuwa na muonekano, lakini pia wazazi wao nao wanachangia. Ukiangalia Wolper mzuri, ukiangalia aliyezaa naye pia ni mzuri. Kwa hiyo lazima watoto nao pia wawe wazuri. Kwa hiyo Mini Wolper ama jamani anaitwa nani tena huyu jamani? Haya jina ndo hivyo, lakini ni P, ni P nini? Priska ama ameingia kwenye listi yetu leo.
Dada, dada, majicho baya huyu la kuangalia vibaya. We dada, dada. Hello Paris. Hi.
Oh, anaitwa Paris.
Hi. Omba, omba pipi, omba pipi, omba pipi.
Paris amenuna kweli kweli. Okay, jamani sio Priska, narekebisha ni Paris. Paris ya France ile ndio jina la mtoto wa Wolper. I don't know why wameamua kumuita Paris, kwa sababu siku hizi naona imekuwa kama fashion kuwaita watoto majina ya vitu fulani famous, kwa sababu kuna mtoto wa Kanye West huko anaitwa North. Bwana, kwa sababu babake anaitwa West, basi yeye anaitwa North. So jina lake full name ataitwa North Kanye West ama North West. Baada ya hapo bwana, katika ingizo jipya la watoto wetu ambao wazuri kweli kweli waliozaliwa miaka hii, mwaka mmoja miaka miwili hapa iliyopita, tunaye huyu hapa mtoto wa Elizabeth Michael, ni wa kiume lakini ni ka handsome kweli kweli. Yani kwanza kamefanana na baba yake, wakati huo huo kamefanana na mama yake at the same time. Inakuwaga ni nzuri, yani inapendeza sana kuona mtoto ana balance kote, kwa baba yupo, kwa mama yupo. Ndio ambavyo Genesis amekuwa. Of course mtoto wa pili wa Lulu hajatupostia mpaka leo. I think anasubiri pia afikisha angalau mwaka. Unajua mtoto akiwa mdogo sana afu ukimpost ama ukimpiga picha unaona kabisa picha yake inakuwa wewe mwenyewe huielewi kwanza, kwa sababu anakuwa hajajitengeneza kuwa yani wa kueleweka, lakini anapofika mwaka kuendelea, basi mtoto sura yake inaanza kuonekana sura halisi, unaona kabisa huyu amefanana na nani, inakuwa ni easy. Lakini sasa ukimposti mtoto chini ya hapo, unajitafutia tu majanga na maneno machafu kutoka kwa waja, au sio bwana? So Genesis ameingia kwenye list, na Lulu aliweza kushare picha za Genesis hizi hapa. Nadhani hii ilikuwa ni umri mwingine, na picha za birthday pia zilikuwa ni za umri mwingine. Hapa alikuwa, sidhani kama alikuwa na mwaka mmoja tayari hapa. Maybe kama alikuwa nao, alikuwa amefika bado hapa, kwa sababu picha tunaona zimeandikwa namba 1 hapo. Anatu confuse jamani Lulu, why? Lakini ukiangalia hizi picha ukaja ukaangalia na hizi utagundua kwamba ni wakati tofauti kidogo, ambapo hapa Okay, hapa alikuwa na 2 years, okay, that's good. Hapa alikuwa na 2 years, wakati hapa ndio alikuwa na mwaka mmoja. So ukiangalia vizuri utagundua ni ka handsome, handsome kweli kweli. Mheshimiwa Jokate Mwegelo bwana, mpaka leo hii amekataa kutuonesha mtoto wake, na picha tu tunazoziona ndio hizi. Lakini pia nikukumbushe Ruby ana mtoto mpya na yeye pia hajashare na sisi picha zake. Of course hii post unayoiona hapa ni Ruby ndio ambaye aliweza kumposti Mheshimiwa Jokate Mwegelo na kumpongeza kwa kupata mtoto kama hivi, lakini ndio hivyo hawajataka kutuonesha watoto wao. And it's okay kwa sababu ni mtoto wake, basi ana maamuzi ya kufanya chochote kile ambacho anajisikia. Halafu kuna huyu hapa mtoto wake Aunty Ezekiel aliyezaa na Kusa. Kwa hiyo mtoto wa Aunty na mtoto wa Ruby ni ndugu kwa sababu baba yao ni mmoja. Of course katoto ni kazuri sana, na this time ameamua asikasuke katoto kake, ila ameweka dread fulani. Unajua siku hizi bwana, maisha yamekuwa ya kiutandawazi. Maisha yamekuwa kidigitali. Kwa hiyo kama unaona mtoto kuwekwa dreads kama hivi ni mambo ya kihuni, basi ujue tu bado unaishi nyuma ya wakati. Hayo ndio maneno ambayo wanazungumza mastaa sasa hivi pamoja na wazazi wengine wa kidigitali ambao wanawafugisha nywele watoto wao. Pamoja na kwamba huyu mtoto sasa hivi atakuwa na miaka karibia mitatu ama mitatu na zaidi hapo, lakini na yeye pia ameweza kuingia kwenye listi kwa sababu hajawahi kuingia kabisa kwenye listi zetu za watoto. Yaani ni kama tumemsahau fulani, lakini ukweli ni kwamba huyu mtoto ni mzuri sana na baba yake na mama yake wamestick together mpaka leo, pamoja na kwamba kumekuwa kuna maneno mengi sana. Hii pia ni kama kwa wopa tu, maneno ni mengi, bwana, peji za udaku zina report vitu ambavyo sio vizuri ambavyo vinaweza vikasababisha mahusiano ya baba yake na mama yake kuvunjika, lakini uzuri ni kwamba wameamua tu kutulia. Dunia yenyewe fupi, maisha mafupi ya kuhangaisha watoto kwa kutengana. Lola ameshaingia sana kwenye listi zetu na sasa hivi tayari ameshakuwa kakubwa mwenyewe, lakini Lola bwana ni mmoja kati ya watoto wazuri sana. Unajua mamake mwenyewe ukimwangalia utaelewa kwa nini Lola ni mzuri. Na sasa hivi na yeye ameshafugishwa rasta kama ndugu yake Nono, kwa sababu wao pia ni washikaji sana. Ukimkosa Lola kwao basi kamwangalie kwa kina Nono, lazima utamkuta huko.
Ila ukweli baby nipe tu, na ukinikuta nimelala unakuja juu.
So huyo ndio Lola aka mtoto wa Tunza Baby, na hizo ndio picha zake ama huo ndio muonekano wake ambao yuko nao.
Lala, lala,